Hello, habari yako? I'm King Genius, mfalme wa dawa. Leo ninataka nikukumbushe. Mimi ninapatikana Pugu kwa Raisi. Ninapatikana Pugu kwa Raisi, njia ya kwenda Chanika. Ukiwa unakuja ukifika Gongo la Mboto, kama ni mtu ambaye unatokea mbali, panda gari ya Chanika au panda gari ya Chanika moja kwa moja, waambie wakushushe kwa Raisi au Dampo. Bodaboda unawaona wote, waambie nataka kwenda kwa Genius, watakuleta. Mimi dawa zangu ziko ofisini kwangu, sina wakala, sina agent kokote hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Pia wewe ambaye unahitaji dawa au unataka huduma ya dawa kokote ulipo, uwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, tunakutumia dawa kwa uaminifu mkubwa sana sana sana. Namba ambazo unatakiwa wewe utumie, ambazo unaweza ukanipata mimi ukapata huduma zako. Na hakikisha namba unaoitumia hela, jina lije Tazi Richard Nonya. Jina lisipokuja hilo, ujue utatapeliwa na watu ambao sio waaminifu, kwa sababu mitandao ya kijamii tukumbuke pia na matapeli wapo. Kwa hiyo namba ambayo unatakiwa uwasiliane na ofisi yangu, wewe ambaye uko nje ya Tanzania, utaweka jumlisha, utaweka 255. Sawa. Lakini pia wewe ambaye uko tu Tanzania utapiga 0766 64 65 21. Hiyo ni namba ya kwanza. Lakini pia namba ya pili ni 06 96 71 77 21. Hiyo ni namba ya pili. Lakini namba ya tatu ni 0656 46 65 21. Mimi utanipata kwa namba za ofisi. Hakikisha namba nilizokutajia ndiyo namba ambazo unawasiliana na mimi. Na unapotuma fedha yako, hakikisha namba iliyotoka ni Tazi Richard Nonya. Ukituma fedha yako lisipokuja jina hilo, jua unatapeliwa. Ofisi haitohusika na wewe, utakuwa umetaka kutapeliwa. Na ndio maana clip hii iko pini. Sasa karibu ofisini, karibu kwa shida yako, mfalme wa dawa naongea, na mizigo yako inatumwa kwa uaminifu mkubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hakikisha pesa yako unayotuma jina linakuja Tazi Richard Nonya. Sina matawi wala sina wakala, na mimi napatikana Pugu kwa Raisi. TazGenius ni mmoja, mimi ndiye mfalme wa dawa. Ogopa matapeli, usiibiwe ndugu yangu. Uaminifu ni utajiri, ukiibiwa utakuwa umejitakia. Hii ni muhimu sana, fuata maelekezo.